Mtazamaji wa Jugo Media, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Swali Moja, na leo tuko maeneo ya ufukweni huku. Hivi babu, wewe ni Mtanzania?
Ndio.
Na unapenda kuwa Mtanzania au ungetamani kuwa nchi nyingine ambayo sio Tanzania?
Sihitaji nchi nyingine tofauti na Tanzania.
Unapenda sana Tanzania?
Yeah, ndio maana nimezekea hapa.
Ni kitu gani ambacho unakipenda sana Tanzania?
Tanzania kuna amani.
Kuna amani sana.
Na furaha. Hakuna nchi zenye amani duniani kama Tanzania.
Sasa babu, kwa mfano sasa tukasema tumeamua sisi, wewe babu tukakupa wewe ndio uwe rais wa Tanzania kwa siku moja tu. Hebu tuambie babu, ungefanya nini ambacho wewe mwenyewe ungejivunia useme kweli nimefanya kitu kama rais?
Mimi ningewaza kwanza, ningewaendeleza wananchi wangu. Ningewapa pesa. Wawe wajasiriamali, waweze kulima, wapewe mikopo, waweze kufanya biashara, waende nje, wawe na leseni za export and import. Ni wasapoti kwa pesa za serikali yangu.
Asante sana babu.
Asante. Oh, nasalimia wapambe nuksi wote wanaonitakia mema na wasionitakia mema. Asante.
Asante sana babu. Wewe unapenda kuwa Mtanzania au ulitamani uwe nchi nyingine kabisa ambayo sio Tanzania?
Kwanza nafurahi kuwa Tanzania.
Unafurahi sana kuwa Tanzania?
Yeah, kwa nashukuru nilizaliwa Tanzania.
Unaweza ukaniambia vitu angalau vitatu ambavyo vinakufanya useme yani bora nimezaliwa Tanzania. Kuna kitu hichi na hichi na hichi.
Kwanza ni amani tulionayo. Pia ni uongozi wa serikali yetu ya Tanzania, ni sio kama serikali zingine ambazo nasikia kwa duniani kwamba watu wake hawana raha. Sisi tuna raha, ila ukikosa raha utaamua mwenyewe ukose raha upate raha. Yeah.
Sasa kwa mfano sasa wewe mchungaji, tukasema sasa wewe mchungaji tunataka tukupe urais kwa siku moja tu. Ni kitu gani ambacho ungekibadilisha ambacho utaona kweli hapa nimefanya kitu?
Viko vingi. Jambo la kwanza, ukiacha amani tulionayo, kwanza Watanzania waishi vizuri. Kila mtu ahisi kwamba yuko kwenye nchi yake. Jambo la kwanza la Mtanzania, hakikisha anakula vizuri, analala vizuri. Ukimweza Mtanzania kwenye chakula akala vizuri, atakupenda zaidi. Kwa sababu mawazo yetu mengi tunapenda kula. Kwa ukidhibiti masuala ya chakula, Mtanzania akawa na amani kwenye kuhakikisha kwamba anaweza akaenda mahali akapata chakula chake, watu wake wakala, yeye mwenyewe akala. Ya, in short kwamba anakuwa na amani.
Asante sana.
Ya, nashukuru sana.
Unaweza kuwasalimia hata watu wako baadhi ambao wanakuangalia sasa hivi.
Nawaambia Mungu awabariki, waendelee kuipenda nchi yao na waendelee kupenda taifa lao.
Asante sana mchungaji.
Mungu akubariki.
Wewe unatamani ulivyozaliwa, yani unafurahia kuwa Mtanzania au ungetamani kuwa nchi nyingine ambayo sio Tanzania?
Mimi najivunia kuwa nchi yangu ya Tanzania.
Unajivunia kuwa Tanzania?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya useme najivunia kuwa Mtanzania?
Kwanza ni nchi yenye amani na yenye utulivu na inampa fursa kila kijana kufanya anachotaka, ili mradi kwamba asikiuke sheria tu za nchi yetu.
Sasa kwa mfano tukasema wewe tunataka tukupe urais kwa siku moja tu, tuambie nini ambacho ungekifanya wewe kama rais kwa hiyo siku moja?
Ni swali gumu kidogo, lakini kama nitapewa fursa hiyo, mimi na mimi nitapromote swala zima la ni employment, ajira kwa vijana, kwa sababu yani mpaka ukiangalia watu wanasoma lakini mwisho wa siku wanarudi mtaani kidogo inakuwa ni tatizo. Mimi ninge employ, ninge stimulate swala zima la ajira kwa vijana.
Asante sana. Naomba usalimie baadhi ya watu ambao wanakuangalia kupitia Jugo Media.
Mimi nawapa yote watazamaji na nawaambia kwamba Tanzania ndio nchi ya amani, tuipende, tuijenge taifa letu ili tufike mbali.
Mimi kwangu mimi ninapenda nilivyozaliwa Tanzania na najivunia kuwa Mtanzania na nafurahi pia kuwa Mtanzania.
Na wewe unajivunia kuwa Mtanzania?
Ndio, najivunia kuwa Mtanzania.
Na wewe kama sio Mtanzania, mbona unakaa?
Mimi Mtanzania halali kabisa ni. Yani Mtanzania moja kwa moja kabisa.
Hebu niambie kitu kimoja ambacho unapenda. Yaani kwenye hii Tanzania useme yani napenda kuwa Mtanzania kwa sababu ya hichi.
Mimi kama kawaida napenda kuwa Mtanzania kwa sababu tu hali ya Tanzania ni nzuri. Kwanza Tanzania ni nchi yenye amani, utulivu, upendo. Na kama kawaida tuna vitu vingine kama unavyojua wewe.
Mimi najivunia kuwa Mtanzania kwa sababu kabisa ni nchi ya demokrasia, ni nchi ya amani, hakuna vita, vitu vinaenda kwa usawa ukifuata sheria.
Kwangu mimi najivunia kuwa Mtanzania sababu Tanzania ni nchi pekee ambayo kwani first of all Tanzania kuna amani. Kingine pia Tanzania kuna ile public and democratic, yani ule utawala bora.
Na pia Tanzania ni ile nchi ambayo haina ubaguzi, yani kuna umoja na kuna uungwana. Na pia ni kuna uhuru, kwani na I'm so proud to be Tanzanian boy.
Sasa mimi kuna swali nataka niulize, lakini nataka kila mtu anipe jibu lake tofauti hapo. Sasa wewe kama wewe hapo umepewa siku moja, wewe ndo rais wa Tanzania. Nataka useme kitu kimoja ambacho ungekibadilisha, yani ungesema sio ungekibaadilisha, yani ungekiboresha, yani kitu ambacho ungefanya ungejivunia useme mimi nimekuwa rais nikafanya kitu hichi.
Yani for imagination, let's say kama ningekuwa rais, kwanza kabisa ningewapa vipaumbele vijana katika sekta ya ajira, maana mimi nashumu kama mimi ni mzazi, nimetumia gharama kubwa kumsomesha mwanangu and then ni amegraduate anasambaa sambaa tu mtaani. Na kama ningeipata hiyo opportunity ya kuwa rais, kwa kweli ningempa kijana kipaumbele na maendeleo ya kiuchumi kama hivyo.
Mimi kama mimi ningepewa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo la kwanza ambalo ningelifanya na kujivunia, kwanza kabisa ningewasaidia watu wenye ulemavu ambao hawana uwezo. Kwa mfano, unaona mtu hana uwezo anakaa barabarani anaomba, au mimi ningetoa ruksa ya kuwanunulia bajaji ili kuondoa kwanza umaskini kwenye nchi yangu.
Na mimi kama ningepata hiyo nafasi ya kuwa rais, moja kwa moja kwanza ningeingia kuinua kwa wale watu wenye uwezo wa chini. Kwa mfano kama watu kama wakulima, unaona wakulima wanapata shida sana kuendesha shughuli zao za kilimo, unaona hawana nini zana za kuendesha kilimo, na pia hawana pesa nani, yani zile za kuendesha kilimo. Kwa hiyo ningependa kuinua sana, kwa sababu tunajua kabisa sisi kama Tanzania yani uchumi mkubwa sana, yani kwa mfano sisi tunategemea sana kilimo, unaona. Hivyo basi mimi sikupenda wakulima wapate tabu. Na sekta zingine kama sekta za elimu hivi, unaona, yani na zenyewe pia ninge improve kwa hali ya juu kweli.
Okay, mimi nilikuwa napenda kweli, ni Mungu alivyonisababisha mimi nikazaliwa Tanzania, kwa sababu nchi yangu naipenda sana na najivunia niko Tanzania sana.
Unaipenda sana. Sasa hebu niambie vitu vitatu ambavyo unasema yani nimezaliwa nimefurahia kuwa Tanzania kwa sababu ya kitu hichi na hichi na hichi. Ni kwa nini unapenda sana Tanzania?
Naipenda sana Tanzania kwa sababu ina uhuru, kuna amani, kitu cha kwanza. Cha pili, mimi ni mzao wa Tanzania kwa sababu mimi ni Mhehe au Mgogo original, sawa? Kwa hiyo ndio maana naipenda Tanzania. Kuna majani mazuri, kuna milima, mabonde, kuna utalii mzuri, watu wanatoka nje kuja kufurahia kuja Tanzania.
Kweli hivyo umesema ni Mgogo original.
Ya, mimi ni Mgogo original.
Wasalimia watu kwa Kigogo kwanza watu wasikie.
Jamani, mihanyenyi mbukwenyi mliba.
Basi inatosha. Sasa hebu naomba nimesema kitu kimoja hivi, kwa mfano ukapewa nafasi ya siku moja ukawa wewe ndo rais wa Tanzania, ni kitu gani ambacho ungekifanya ambacho unakitamani sasa hivi kifanyike?
Okay, yes, nilikuwa naitamani tena siku kama hii nipewe. Yaani siku ambayo mimi ndo ningekuwa Mama Samia leo. Hey, ningewafanya Watanzania kwanza, ningefanya wasomi wale wapate mkopo mapema, wasome vizuri ili na wenyewe pia waendelee mbele, wawe kama Mama Samia, mawaziri, wabunge wale wazuri ambao wanajitambua. La pili, sikiza kwa la pili, yani kama Mama Samia ningetengeneza nchi yetu, yani kama alivyokuwa Rais Magufuli, kuijenga nchi yetu ipendeze, iwe na madaraja ya juu, sawa, majengo mazuri, sawa, Watanzania watoto wadogo wale, yani tutengeneze, yani kwa mfano hii tuseme bandari yetu hii, utalii wetu ndio unaweza kutuingizia hela, na si watoto wa Kitanzania wakajivunia kama Marekani, tukawa tunalipa mshahara wa nusu nusu mshahara wa Tanzania. Kwa mfano tunalipa 500,000, ningelipa 250,000 kwa watoto kufikisha miaka 18 kama rais. Ya, ningeanza tu hapo kupitia miundombinu yetu.
Umetisha sana.
Unajua tuna Tanzanite, tunajivunia Tanzanite. Kuna madini pia, unajua nini? Ya diamond ambayo ni nini? Almasi tunazo. Tunarudi ambazo ziko Mpwapwa Dodoma kwetu sisi. Aisee we acha, mimi najivunia sana kuwa kama rais.
I say dada, umetisha sana. Kwanza una vibe.
Napenda sana yani, sema ndio hivyo, nishazeeka tu.
Ongea sasa, hebu naomba utume salamu kwa watu watatu ambao unawajua.
Natuma salamu kwa watu watatu. Kwanza namtumia Mama Dula na wanangu Lisa, Niko ambao wako Mabibo, nawatumia salamu wadogo zangu ambao wako pembeni hapo na mwanangu. Nasema jamani, mimi ni Mgogo original ambao nchi ni ya kwetu sisi wa Tanzania, Wagogo ndio wa Tanzania halisi.
Hongera sana. Asante kwa muda wako.
Asante, asante.